Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema yake na upendo wake kwa kuwa ametusaidia kuwa hai na kuwa wazima mpaka siku hii ya leo. Ni wakati mwingine tena ningependa tutafakari neno la Mungu. Katika siku ya leo somo nimelipa kichwa kinachosema, je, jina lako limeandikwa mbinguni? Ni kama swali kwamba je, jina lako limeandikwa mbinguni? Ukisoma katika Biblia, kuna siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake aliwapatia kazi ya kwenda kuhubiri. Aliwapatia kazi ya kwenda kuhubiri, akaenda akawapatia maagizo kwamba kule mtakakoenda toeni pepo, mtaombea wagonjwa na vitu kama hivyo. Wale wanafunzi wa Yesu waliondoka baada ya Yesu kuwa amewapa hilo agizo. Wakiwa kule walikokuwa wameagizwa na Yesu, waliondoka wenyewe waliondoka wakiwa hawaamini kwamba kweli pepo watakuwa wanatoka. Lakini kweli kwa sababu Mungu ni Mungu na Mungu ana uwezo wote, aliwasaidia wakawa na uwezo wa kutoa pepo. Walivyokuja kwa Yesu, wanafunzi wake walikuja wakiwa wanafurahi. Yesu akauliza ni kwa sababu gani walikuwa wanafurahi? Wakamwambia walikuwa wanafurahi kwa sababu walikuwa na uwezo wa kutoa pepo. Ukisoma katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 28 inasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Hii sehemu ya pili anasema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Je, ni swali kwako ndugu yangu leo. Je, jina lako limeandikwa mbinguni? Vile vile hili swali lipo kwangu pia kwamba je, jina langu limeandikwa mbinguni? Naweza nikawa naona kwamba anafanya vitu vingi vizuri, naweza nikawa natoa zaka, naweza nikawa nahudhuria kanisani, naweza nikawa nahubiri neno la Mungu, lakini je, jina langu limeandikwa mbinguni? Jaribu kutafakari maisha yalivyokaa. Hauwezi kukaa hata siku moja ukaona kwamba sasa umeridhika na maisha. Hata yule tajiri kabisa duniani naye kuna wakati anafikiria apate vitu fulani. Kwa hiyo maisha yamejawa na matamanio. Kila wakati, kila saa, kila siku tunakuwa tunatamani kitu kipya. Mwanafunzi anavyoanza darasa la kwanza huwa anatamani akivuka mtihani wa darasa la 4. Akishavuka huo mtihani atatamani avuke mtihani wa darasa la 7. Akishavuka huo mtihani atatamani avuke mtihani wa kidato cha pili. Akishavuka huo mtihani atatamani tena avuke mtihani wa kidato cha 4. Akishavuka huo mtihani atatamani aende level zingine, aende chuo kikuu. Akishavuka chuo kikuu atatamani apate kazi. Kwa huo ni mfano tu, unaweza ukaona ni kwa namna gani maisha yamejawa na tamaa, yani matamanio. Huwezi kukaa katika dunia hii ukajiona kwamba umeridhika. Suleiman, tukisoma katika kitabu cha Mhubiri, alikaa akajaribu sasa kuwa anatafuta ni kwa namna gani, kuna mambo gani ya maana duniani ambayo mwanadamu anaweza akafanya yakamfanya furahi siku zake za maisha. Hakupata. Alichokuja nacho alivyokuwa anamalizia alisema kwamba nikaona katika chini ya mbingu hakuna kilicho bora zaidi ya kujifurahisha katika mema kwa kumpendeza Bwana, lakini hayo mengine yote ni ubatili. Sulemani alikuwa anakula chakula kingi ambacho tukisoma katika Biblia sidhani ni watu wachache ambao wanaweza wakatumia hicho chakula kwa siku, lakini hicho ndio chakula ambacho kilikuwepo kwa siku moja kwa Sulemani. Lakini hata hivyo hakuona thamani ya maisha. Lakini swali bado ni hili, je, jina lako limeandikwa mbinguni? Na ni swali kwangu pia kwamba jina langu limeandikwa mbinguni. Ni ukweli ambao haupingiki kwamba endapo jina halitaonekana mbinguni hatutakuwa na matumaini tena. Kama naomba kila siku, kama naimba sana kwaya, kama nafanya kitu chochote na nasaidia sana maskini, au hata kama nawapenda sana natembelea wagonjwa kila siku, endapo Jina halitaonekana mbinguni, utakuwa haufai. Je, jina lako limeandikwa mbinguni? Ni swali la kufikiria kwa wewe na kwangu pia, kwamba je, majina yetu yameandikwa mbinguni? Kwa sababu kama majina yetu hataonekana mbinguni, kile tunachokifanya sasa, kama ni kuhubiri, kama ni kuimba, kama ni kusambaza Injili, kama ni kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kama majina yetu hayataonekana mbinguni, itakuwa ni kazi bure. Yesu aliuliza wanafunzi wake kwamba aliwaambia, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Lakini na sisi tumwombe Mungu atusaidie majina yetu yaandikwe mbinguni. Swali la kuondoka nalo, je, jipeleze wewe mwenyewe. Je, jina lako limeandikwa mbinguni? Mungu akubariki sana. Asante kwa kuweza kusikiliza, na Mungu azidi kuwa nawe, na Mungu atusaidie majina yetu yaandikwe mbinguni. Amina.